Aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu.
Okay.
Inavyoonekana kumbe ugomvi na Mama Dangote umeshaisha bwana.
Hata wenda haupo, haukuwepo.
Huenda hata haupo au kuwepo.
Kwa sababu unajua hata Zuchu unacheki hiyo siku ambayo ina trend kwamba Zuchu kama unfollow na Mama Dangote kama unfollow Zuchu, jioni wana kwenye kipindi The Switch anasema kwamba hajawahi kuni unfollow na mimi sijawahi kufanya hivyo. Mimi nimemfollow na yeye amenifollow mama. Kwa hiyo maana yake unakuta ni story, akasema kwamba hao wanatengeneza tu, ni vitu ambavyo si vya ukweli.
Jioni au kwenye interview ya Diamond.
Siku si ndio kwenye interview ya Diamond, si leo, yani asubuhi tumeamka na story ya kwamba Zuchu kama unfollow, na ni Mama Dangote kama unfollow Zuchu, lakini jioni kwenye ile nani ile kwenye kipindi The Switch, Zuchu anakuja kuongea kwamba mimi na Mama Dangote hatujaji unfollow, mimi nimemfollow na yeye kanifollow pia.
Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Mama Dangote. Zuchu amefurahi sana Mama Dangote kuweza kuposti video akiwa Zuchu na Diamond wakiwa wanacheza wimbo wa Fresh, nita wao ni Fresh Challenge.
Okay.
Unaona bwana, hebu tuangalie hapo hiyo video. Sasa Zuchu akaja akaandika, Mama Dangote kwanza akaja akaandika ni mood ya Diamond na Zuchu ya leo. Alafu Fresh Challenge akaweka pale akaunti Zuchu, alafu hashtag 4 hashtag for the EP hashtag Wasafi. Zuchu akaja akamwambia, akamjibu Mama Dangote kwa kumuita mama, alafu akaweka emoji za kopa.
Mama mkwe.
Mama nakupenda sana.
Okay. Mama nakuelewa sana. Kwa maana yake wanaendelea kutuaminisha yale maneno ya watu, si wako hivyo wapatani ni nini, hayapo. Kwa hiyo unaona Zuchu anakuja na comment. Kwa kama kweli au huenda pia walikuwa waelewani mwanzoni, sasa hivi wamepatana kama ni kweli kwa waelewani. Kwa hiyo maana yake Wasafi kuna issue nyingi sana. Aaliyah anadai kodi, Mama Dangote hataki Zuchu, Zuchu ndio ikiwa Diamond anafusiwa na mamake atoe kodi ya Aaliyah, Mama Dangote anamtaka Aaliyah peke yake, Zuchu hamtaki. Yes mama, yani mambo ni mengi hivi kwenye ile familia, alafu mwisho wa siku yanaongelewa na ni vice versa. Zuchu yuko fresh na Mama Dangote, halafu tuna mitandaoni Zuchu na Mama Dangote hawapatani. Mama Dangote anamtaka Aaliyah, Aaliyah mimba imetoka. Yaani unajua unakuta hata Aaliyah pia alikuwa ana mimba. Kwa hiyo hali hii.
Bwana, watu wanaweza kusema tu watu walikuwa wanatengenezwa tu.
Kwa sababu unakuta Aaliyah mimba imetoka si nini Aaliyah, unakuta kumbe hata mimba kwa nayo si, japo tuonaga sisi wenyewe video ilikuwa na tumbo limejaa, kumbe kwa ameshiba hata mtoto wa kike. Story ikawa ni nyingi.
Hata alikuwa anamwambia hata wewe kama jitu.
Sasa ili wewe sasa hapo na wewe anaambia weka ili wewe sasa ndugu yangu wewe.
Ili watu waamini kwamba na mimba.
Naweza kaambiwa hivyo. Labda tu, labda, lakini tusiongee sana.
Zuchu baada ya kuita mama nakupenda sana, Mama Dangote akaja akamwambia, akaweka emoji pia za makopakopa kama yote.
Okay.
Sasa ukaona watu tayari sasa hivi mambo ni ente ente.
Hamna tatizo. Matatizo walikuwa wanaongea wao, walikuwa wanazusha story, lakini wao wako fresh kabisa, kila kitu kiko sawa.
Sasa kwamba Zuchu akikujibu niite.
Mama Dangote. Kwa alikuwa ameshajua kwamba Mama Dangote atakaza kwa sababu naona Mama Dangote kamjibu kwa sababu baada ya kumuona.
Huyu akaja akasema kweli kabisa hatoitika. Kwa sababu kwamba wewe ulisema ni kweli ila inawahusu nini? Ila ukasahau kama mama anahusika.
Kwenye nini?
Kwamba Zuchu wewe ulisema ni kweli ila inawahusu nini?
Okay.
Ila ukasahau kwamba mama pia anahusika.
Anahusika. Wanasema kwamba mtaachana kweli, lakini inawahusu nini? Wanasema nini nini hakupendi. Kwa maana yake ukajisahau kwamba na mama pia anahusika kwenye watu ambao wanakusema wewe penzi lako. Kwa hiyo mama hatakuja kujibu. Lakini mama amekuja kujibu kiroho safi, inaonyesha wako pamoja. Na huenda pia mama amekuja kujibu kwa azima midomo wale wote ambao mnaongea ongea sana, mnahisi Mama Dangote hampendi Zuchu.
Mwingine anasema kwamba wacha niende tu kwa Mange Kimambi nifuate umbea, maana huyu mama mkwe wenu hataki wakwe. Sasa sijui anataka nini aise. Huyu akaja akasema nenda, mimi bado niko huku huku. Mama Dangote hapa akaja akamjibu Zuchu kwa kuweka emoji ya kopa. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote, mimi siwezi Dangote ukuje. Mama Dangote akamjibu sasa kwamba nenda huko kwa Mange Kimambi wako, acha amani tawale kwa peji ya Mama Dangote. Usi mtafute ubaya kipenzi chetu Mama Dangote. Kwa sababu kama maskini ya Mungu hata hajaelewa kitu kwenye hizi comment yani. Amekurupuka kama ameogea omo.
Niliyereply kwake amenielewa vizuri kabisa, ila sasa wewe umerukia tu hata uelewi ka pole sana ise. Hizo ni comment za watu tofauti tofauti hapa, naona nabishana kwa sababu kwamba Zuchu wewe jipendekeze, watakuoa tu, kwa sababu kwamba Zuchu nakukubali sana ndugu yangu, yaani hata mtaani kwangu mpaka wamenitungia jina la Zuchu kutokana na jinsi ambavyo nakusambaza sana huko.
Unamsambazaje sasa? Kwa unamsifia yani kwa kutaja sifa za Zuchu au kwa kusikiza nyimbo zake Zuchu au vitendo vya Zuchu vyote ambavyo vinasambaa mitandaoni, wewe unakuwa ndo kimbelembele kwamba Zuchu anataka kuolewa na Mondi. Tunawaambia tarehe 14 ile mabandi ni Zuchu na Mondi. Kwa hiyo manake mashabiki wanasema kama ni mashabiki wa kufa na kupona. Ukipata watu kama hao, ukipata watu 1000 kwenye maisha yako hivyo ambao wanakubali, basi wewe una zaidi ya mtaji. Hao ni watu ambao ukaamka asubuhi ukaambia jamani, mashabiki zangu mimi na shida, nimepata tatizo hili, nataka 10,000 wote. Watu 100,000, watu 1000 akitumia 10,000, basi umetoboa. Una hela nyingi sana za kuendesha maisha yako kwa muda wa miezi kadhaa.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba Zuchu, oh my god, my favorite couple of 2022. Oh, you guys, you make me happy, enjoy to the fullest, very young couple in the heart. We love you so much, Zu, and your husband to be.
Your future husband like Wema and PSK. Ombeeni tu heri. Ikifika kufika, hawa watakujaga waachane, afu biashara iendelee kama kawaida. Na watu hamtajua kama walikuwa wapi, kwa sababu wameshakataa. Wameshakataa sio wapenzi. Hata ikitokea tu wamekorofishana wakapigana chini, maisha yanaendelea tu kama kawaida.
Matendo ataonesha. Zuchu pia ataoneka kama panic fulani wewe.
Sasa wakishaachana wakakalishwa chini, haitakiwi ijulikane hii kwa watu kwamba nyinyi mmeachana. Mkae tu hivi fresh nini, kwa sababu mje kuonekana kwenye mapenzi, amgoje kuaminisha watu mwenyewe mna mahusiano fresh. Mkae tu kishikaji. Ukishaanza wanaachana, Zuchu haonekani tena kwa Mondi, Mondi haonekani kwa Zuchu, Mondi anashuka peke yake, Zuchu anakuja kivyake, maisha yanaenda kama kawaida.
Lakini watu watashtukia tu.
Lakini sema tu mmoja wapo kama atakuwa sio mvumilivu. Sasa wanawake, unajua mwanamke ukimwacha kama alikuwa anakupenda hawezi, anaanza kufikiria tu kufa, nijiue, nifanye mambo nini mabaya, kitu ambacho sio kizuri. Kwenda Zuchu akaja akafikia hatua kama hizo.
Yeah.